Ni afueni kwa gavana wa Bomet Hillary Barchok na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati baada ya kuachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 15 na milioni 5 mtawalia au dhamana ya shilingi milioni 5 na milioni 1.5 pesa taslim mtawalia. Wawili hao pamoja na washukiwa wengine 10 walikabiliwa na madai ya ufisadi kabla ya hukumu hiyo kutolewa katika mahakama ya kupambana na ufisadi ya Milimani.
Gavana wa Bomet Hillary Barchok ameachiwa kwa bondi ya shilingi milioni 15 au dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu baada ya kusomewa mashtaka leo katika mahakama ya kupambana na ufisadi ya Milimani jijini Nairobi. Mwenzake Evans Kipkoech Korir pia aliachiwa kwa bondi ya shilingi milioni 5 au dhamana ya pesa taslimu ya shilingi milioni 2. Wenzao wanane pia waliachiwa kwa dhamana mbalimbali, huku aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati akiachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 5.
The first accused may be released on a bond of 15 million in the alternative to a cash bail of 5 million. The second accused may be admitted to a bond of 5 million in the alternative to a cash bail of 2 million. Both accused persons are directed not to contact or in any way interfere with the prosecution witnesses by themselves or proxies. Both accused persons are required to deposit their passports in court within 7 days from today's date.
Naibu mwendesha mashtaka Vincent Monda hakupinga kutolewa kwa dhamana, ila aliomba masharti yakiwemo kuzuiliwa kwa usafiri, kukabidhiwa pasipoti, kuzungumza na mashahidi na kuepuka kauli za umma ili kulinda usikilizwaji wa kesi.
In addition, upon service of the evidentiary material by the prosecution, they should not contact or interfere in any way, either by themselves or through their proxies, with the prosecution witnesses.
Wakili wa utetezi Issa Mansur aliiambia mahakama kuwa Gavana Barchok alikatiza ziara ya kimataifa na kurejea nchini mara baada ya kuarifiwa kuwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi ilimwita. Alisisitiza kujisalimisha kwa hiari kwa Barchok na akaomba aachiwe kwa dhamana taslimu, akisema kuwa mashtaka ni ya kifedha.
Official engagement and traveled back on Sunday to be here to present himself before the EACC on Monday morning. And throughout the investigations, he has cooperated with the EACC. At any time they required him to appear before the officers, they did not need to send their van, which is it's a very popular method of them ensuring compliance. He has always appeared on his own account, using his own means at the EACC.
Kesi hiyo itasikilizwa tena Septemba 17 na usikilizaji wa kamili kufuata. Hatua hiyo imefuatia kukamatwa kwa Barchok na tume ya EACC Septemba tarehe 1. Nikiripotia runinga ya KU, jina langu ni Paulette Akoth.